Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Bado tungali tunaendelea, bado tungali tunaishi na kujifundisha lugha ya Kiarabu, na bado tungali tunaishi katika kujifundisha at-tamair, yani viwakilishi, pronouns. Tumetoka katika kiwakilishi cha antunna na sasa tumeingia katika kiwakilishi cha huwa. Kiwakilishi cha huwa ndo asili ya kitendo, ndo asili ya kitendo. Kwa hiyo huwa tutakapoitia katika vitendo vyetu 10, kitendo tulichokiona nyuma kule, kitendo kilichokuwa kimekuja nyuma, sasa kitakuwa dhahaba. Dhahaba, dhahaba, hii ndo asili ya kitendo. Dhahaba huwa, dhahaba huwa, rajaa huwa, dakhala. Na hii herufi ya mwisho itamalizia na fatha, na herufi ya mwisho itamalizia na fatha. Huwa dhahaba, huwa rajaa, huwa dakhala, huwa kharaja, huwa jalasa, huwa qama. Qama, unavuta qama, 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 qama. Waqafa, huwa akala, huwa shariba, huwa shabia. Huwa kuonesha kwamba hichi Kiarabu tunachosoma ndo kitatusaidia sisi katika Qur'ani na kutafsiri hadithi za Mtume na kwenye maongezi, ndo hichi hichi. Basi hii huwa ndani ya Qur'ani iko chungu nzima. Qul huwa Allahu ahad. Qul, sema, huwa, yeye Mwenyezi Mungu, ahad ni mmoja. Qul huwa Allahu ahad, sema ye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii ni kuonesha, kwa hiyo huwa hii na huwa ile pale haina tofauti yoyote, kuanzia ilivyoandikwa na kaiangalia na ile pale kwenye Qul huwallahu imeandikwa hivi hivi. Kwa Kiarabu hichi ndicho ambacho kitatusaidia sisi kusoma, kutafsiri Qur'ani, na ukishaanza kupata kitendo chako kimoja kimoja na viwakilishi na majina majina ya vitu, basi inaposoma Qur'ani pahala, kwa mfano uko msikitini pale anasoma imamu pahala, anasoma sura, basi tayari unaanza kuona manake, unaanza kuona ile raha kujifundisha Kiarabu, unaona. Kwa hiyo dhahaba katika Qur'ani kwa haraka haraka, haya sikumbuki. Rajaa, rajaa, wa rajaa Musa, wa rajaa Musa, wa rajaa Musa, ipo kwenye Qur'ani. Wa rajaa Musa. Dakhala iko, wa dakhala fil madina, alipoingia ndani ya mji ule Nabii Musa. Wa dakhala fil madina iko. Nikuoneshe tu kama hichi ambacho kitatusaidia ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume. Kharaja fa kharaja ala qaumihi, imekuja katika kisa cha Qarun. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, imekuja fa kharaja, fa kharaja, imekuja ndani ya Qur'ani. Jalasa, kwa haraka haraka sikumbuki. Qama, Qama sikumbuki kwa haraka haraka. Waqafa sikumbuki. Akala sikumbuki kwa haraka haraka. Shariba sikumbuki. Shabia sikumbuki kama imekuja ndani ya Qur'an. Haya, huwa manake yeye mwanamume mmoja. Huwa manake yeye mwanamume mmoja. Huwa manake yeye mwanamume mmoja. Lazima uandike yeye, yeye, yeye. Kule kuna anta, anta lazima uandike wewe. Huwa uandike yeye. Na katika tafsiri utafsiri hivyo hivyo ilivyokuja Qur'ani. Katika Qur'ani utafsiri hivyo hivyo ilivyokuja. Inapokuwa anta manake wewe mwanamume mmoja, na utafsiri vile vile anta manake wewe, usije ukasema yeye. Anta utafsiri wewe. Huwa yeye mwanamume mmoja, yani ilivyokuja utafsiri vile vile utafsiri. Kwa hiyo huwa yeye mwanamume mmoja, na Mwenyezi Mungu anachukua sifa ya kiume. Qul huwa Allahu ahad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo huwa yeye mwanamume mmoja. Dhahaba, alikwenda yeye. Dhahaba, alikwenda yeye. Rajaa, alirudi yeye. Dakhala, aliingia ndani yeye. Kharaja, hii ni jimu, alitoka nje yeye. Jalasa, alikaa chini yeye. Qama, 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 mimu haivutwi, inovutwa ni qafu. Qama, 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 alisimama juu. Waqafa, alistopu yeye. Akala, alikula yeye. Shariba, alikunywa yeye. Shabia, alishiba yeye. Dhahaba, alikwenda yeye mwanamume mmoja. Huwa dhahaba, alikwenda yeye mwanamume mmoja. Huwa rajaa, alirudi yeye mwanamume mmoja. Huwa dakhala, aliingia ndani yeye mwanamume mmoja. Huwa kharaja, alitoka nje yeye mwanamume mmoja. Huwa jalasa, alikaa chini yeye mwanamume mmoja. Huwa qama, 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 yeye alisimama juu mwanamume mmoja. Huwa waqafa, yeye alisita au alisitopu au alisimama mwanamume mmoja. Huwa akala, yeye alikula mwanamume mmoja. Huwa shariba, yeye alikunywa mwanamume mmoja. Huwa shabia, yeye alishiba. Huwa dhahaba, yeye alikwenda mwanamume mmoja. Huwa rajaa, yeye alirudi mwanamume mmoja. Huwa dakhala, yeye aliingia ndani mwanamume mmoja. Huwa kharaja, yeye alitoka nje mwanamume mmoja. Huwa jalasa, yeye alikaa chini mwanamume mmoja. Huwa qama, yeye alisimama juu mwanamume mmoja. Huwa waqafa, yeye alisita, alistopu. Huwa akala, yeye alikula mwanamume mmoja. Huwa shariba, yeye alikunywa mwanamume mmoja. Huwa shabia, yeye alishiba mwanamume mmoja. Basi insha Allah Leo tumesoma hii hapo dhamiri ya huwa, tutakwenda kidogo kidogo hivi hivi. Jambo la muhimu ni kudurusu sana mtu, na wakati wa kudurusu usilazimishe kwamba uhifadhi. Hapana, soma hivi hivi kwenye daftari lako uangalie hivi, bora usome uangalie hivi, vitakaa wenyewe vitu katika kichwa. Usijilazimishe kusoma mara moja ukafunga daftari, unasoma unafunga daftari, kisha baadaye mara utakuja kusoma kimakosa. Kwa soma hivi hivi kama mara tatu, mara nne, mara tano, unaangalia huwa dhahaba, huwa hivyo, manake unaangalia, ukimaliza unasoma, unaangalia, basi hii yenyewe itakaa kwenye macho na itakaa kwenye akili yako hii. Usijilazimishe kuhifadhi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye zaidi. Subhanaka Allahumma, subhanaka bihamdika, Allahumma ighfirli.